Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi Zekaria sura ya pili. Naomba nisomee Zekaria sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Kisha nikainua macho yangu nikaona, na tazama, mtu mwenye kamba ya kupimia mkononi mwake. Ndipo nikasema, unakwenda wapi? Unakwenda wapi? Akaniambia, ninakwenda kuupima Yerusalemu, nione upana wake ulivyo na urefu wake ulivyo. Na tazama, yule malaika aliyesema nami akasimama karibu, na malaika mwingine akatoka ili kuonana naye. Naye akamwambia, piga mbio kamwambie kijana huyu na kusema, Yerusalemu utakataliwa na watu, na vijiji visivyo na kuta, kwa sababu ya wingi wa watu na mifugo iliyomo ndani yake. Kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake.
Biblia inasema, kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Uchawi wa mafundo ni uchawi unaotumia vitu, ni uchawi ambao unatafuta chochote kinachomwakilisha mtendewa, kwa sababu the key subject kwenye witchcraft ni mtendewa, the key subject kwenye, wajua kwa kawaida kuna mtenda na mtendewa. Kwenye uchawi anayepata madhara ni mtendewa. Na usisahau hili, uchawi ndani yake una umauti na aibu. Uchawi wa mafundo ni uchawi ambao watu wanaweza wakachukua gogo, hilo gogo wakalivalisha sanda, na hata wakaenda kaburi likachimbwa. Na kaburi likishachimbwa, mara nyingi wanapenda kutumia magogo au migomba. Watu wanaimba kabisa yani, na wengine wanapita pale wanalia kabisa yani. Those are witchcraft, uchawi huo. Wanaimba kabisa, hayupo, hayupo, hayupo. Alafu wanalichukua. Once wakishalichukua, wanaenda mahali wanachimba. Wakishachimba wanazika, na wakizika wanaweka kabisa jina, tarehe yako ya kuzaliwa na tarehe ambayo wanataka wewe mauti ikukute. It can be mauti ya nafsi au it can be mauti ya chochote kile ambacho wao wanataka kiharibike, kife kwa ajili yako. Unajua ni rahisi tu ukasimama ukasema, hey, wachawi, wachawi, peleka moto, ukapeleka moto. Sasa unaupeleka wapi? Vita yoyote kwenye ulimwengu wa kiroho ni vuta ni kuvute. Ndio maana kugundua tatizo ni jambo moja, kuondoa tatizo la kiroho aidha liwe lishaleta madhara mwilini au bado ni kitu kingine pia. Uchawi hauna maslahi na wewe kabisa. Hiyo ndio tofauti ya mizimu na uchawi. Na uchawi wa mafundo ndio unafanya kazi sana kwenye maisha ya watu. Ndio maana wa insist pia usiishi kiasara sala. Mimi kwa macho yangu mawili nimekutana na a lot of cases za watu ambao leo wanalia. Ni bora upambane. Once ukisha notice kuna shida, ni bora upambane. Ni bora upambane kindakindaki kuhakikisha ya kwamba unamaliza na unagusa chanzo na asili ya hilo tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unalala mpaka asubuhi na koroma, wakati mchawi yuko kwenye makaburi ya Sinza anafanya ya kwake. Wewe unaishi tu kila siku moyo wako, Mungu lini nitaolewa mimi? Lini nitapata kazi? Lini nitajenga? Unateseka kuwaza vitu badala ya kuteseka kutafuta uso wa Mungu.
Mungu alireveal chanzo, sababu ya shida ulionayo ili utoke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilisema uchawi wa mafundo unapenda kutumia alama kusababisha jambo. Biblia inasema, kisha nikainua macho yangu natazama mtu mwenye kamba ya kupimia mkononi mwake. Akaonekanika mtu ameshika kamba namna hii. Na kwa tafiti yangu ya kiroho, with the different case studies ambazo nimezifanya, mara nyingi wanatumiaga kamba ambazo zinaoza. Na alipoonekanika huyu mtu, Biblia inasema akainua macho, nikaona, tazama. Maana yake alishuhudia. Na huyo mtu akiwa ameshika kamba mkononi mwake. Kumbuka nilikwambia uchawi it is all about nia ya ndani. Ndio maana tuna uchawi wa manuizo. Ni ile nia ya ndani. Nia ya ndani ni ipi? Nia ya ndani ni ipi? Nia ya ndani inasababisha manuizo yafanyike. Manuizo ni nini? Ni yale matamko ya ndani. Mtu afungui kinywa, lakini ndani yake unapita hapo mwenyewe na gari yako, muona mshukuru Mungu akuongea, anasema ndani, anazungumza ndani sasa. Tutaona na hilo gari. Tutaona, mimi nakwambia thubutu. Amezana mwaka hilo. Unashangaa kuwa kwako na gari ni mateso badala ya kuwa ni nini? Furaha. Lakini ni nini? Kuna mtu alikuona ukipita nalo akatamka ndani kwa ndani. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani usitamke mabaya, tamka tu yale mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Akaonekana mtu ameshika kamba. Biblia inasema, ndipo nikasema unakwenda wapi? Akaniambia ninakwenda kupima Yerusalemu, nione upana wake ulivyo na urefu wake ulivyo. Anaenda kupima Yerusalemu, na Yerusalemu ambayo anaenda kuipima, anaenda kupima urefu wake, anaenda kupima na upana wake. Rosa. Na hii Yerusalemu huyu kijana hakuitengeneza yeye, huyu kijana hakuiweka yeye Yerusalemu, lakini anaenda kuipima. Lakini Mungu, kuna mtu mmoja alimpa macho ya kuona, na huyo mtu alipomuona akamuuliza unakwenda wapi? Maana yake alikuwa ameshika kamba, na nia yake ya ndani ilikuwa ni ajue ukubwa wa Yerusalemu ukoje. Na unaweza ukakuta hata waliokuwa wanakaa Yerusalemu walikuwa hawajui ukubwa wa Yerusalemu ukoje. Sababu laiti waliokuwa wanakaa Yerusalemu wangejua ukubwa ukoje, angeenda kutafuta document yoyote, karatasi yoyote inaonyesha ukubwa wa Yerusalemu. Lakini Biblia inasema alishika kamba, kamba niliyoishika. Alikuwa anaenda kutafuta ukubwa wa Yerusalemu. Hakwenda kutafuta upana peke yake, alienda kutafuta na urefu. Biblia inasema, natazama yule malaika aliyesema nami akasimama karibu, na malaika mwingine akatoka ili kuonana naye. Rakataya basata. Biblia inasema palikuwepo na malaika, na hao malaika waliokuwa na huyo Zekaria wakasimama, na malaika mmoja hakutosha, na malaika mwingine pia akaenda. Na Biblia inasema ya kwamba, maandiko yanasema ya kwamba malaika wawili wakasimama karibu na mwingine akatoka tena. Mstari wa 4, Biblia inasema naye akamwambia, Piga mbio kamwambie kijana huyo na kusema, Yerusalemu utakaliwa na watu kama vijiji visivyo na kuta, kwa sababu ya wingi wa watu na mifugo iliyo ndani yake. Maana yake huyu jamaa aliyekuwa ameshika kamba, aliyekuwa amekamata kamba, maana yake nia ya aliyekuwa ameshika kamba ni kwenda kuweka mpaka kwa njia ya mafundo kwa habari ya Yerusalemu. Alishika kamba ili akaweke mafundo, na kwa sababu alishika ili akaweke mafundo, Mungu aliinua macho ya mtumishi wake, na macho ya mtumishi wake yakaona, na malaika wa vita nao wakainuka kwa ajili ya hilo zoezi. Alafu wakapiga mbio wakaenda kumwambia yule kijana, sikia wewe kijana, unataka ukapime maisha ya watu walioko ndani ya mji wa Yerusalemu, lakini sikia neno la Bwana, Yerusalemu atakaliwa na watu. Maana yake ile kamba ilikuwa inaenda kuweka uzio, kizuizi, kizingiti katika mji wa Yerusalemu kwa habari ya watu na kwa habari ya utajiri wa hao watu. Nimekuja usiku wa leo, sina maneno mengi usiku wa leo, lakini Jehova usiku aliniambia kesho nenda na kamba na ukawaoneshe huo mfumo wa kamba, ya kwamba kamba inapokuwa ndefu namna hii ni ishara ya urefu wa kilichopimwa, na ikikata kona namna hii ni upana unaopimwa. Kuna watu maisha yenu ndani ya mji uliopo, naposema mji ni ndani ya familia ulioko, ndani ya eneo ulioko. Kuna watu maisha yenu yamepimwa, kuna watu urefu wa maisha umepimwa, urefu wa kukimbia kwako umepimwa, na upana wako umepimwa. Na aliyepima baada ya kupima aliachilia mafundo, lakini kama vile ambavyo malaika walipiga mbio wakaenda wakamwambia kijana, sikia neno la Bwana ya kwamba acha kupima, Yerusalemu itakaliwa na watu. Na mimi nimetumwa nitangaze juu yako siku ya leo, mahali popote waliposhika kamba, mahali popote waliposhika kamba wakakupima kwa urefu wako, kwenye eneo la uchumi wako, kwenye eneo la afya yako, kwenye eneo la afya, uchumi, familia, uzao, popote waliposhika kamba na wakainyosha, wakasema urefu wako utakuwa hivyo na upana wako utakuwa hivyo. Nimetumwa na neno la Bwana usiku wa leo, na malaika wako kila mahali usiku wa leo. Haijalishi walienda wapi na wakachukua kamba wakapima maisha yako, the same God aliyemtumia mtumishi wake Zekaria na malaika wale akawapa taarifa kwa habari ya kipimo kilichokuwa kinaenda kupimika. Mungu ameniambia kuna watu walipangiwa Disemba hii ili mwaka wa 2021 wapimwe kwenye uchumi wao, wapimwe kwenye akili zao, wapimwe kwenye kazi zao, wapimwe kwenye kila eneo, lakini hawatapimwa katika jina la Yesu. Awarobo shanda rabatia. Haijalishi walikaa vikao wakasema tunaenda kumpangua, haijalishi walitengeneza ajenda wakasema wanaenda kukupangua, lakini nimetumwa niseme ya kwamba Yerusalemu yako haitapimwa, Yerusalemu yako haitapimwa, Yerusalemu yako haitapimwa, Yerusalemu yako haitapimwa. Mpe mwenzako tano, mwambie Yerusalemu ya uchumi wako haitapimwa, Yerusalemu ya biashara yako haitapimwa, Yerusalemu ya watoto wako haitapimwa. Biblia inaniambia ya kwamba alikuwa ni kijana aliyetumwa. Maana yake ni mfumo ulimtuma kijana, mfumo ulimwagiza kijana, ukamwambia kijana, nenda kaweke mpaka wa watu, nenda kawapime hawa watu, nenda kawazuie hawa watu. Arabashanda rabakora ramando rokotaya bashata. Usiku wa jana Bwana kaniambia kuna watu wa aina mbili. Kuna watu ambao wanasubiriwa 2021 waishi maisha ya kipimo.
Uchumi wao uwe na kipimo, kuvaa kwao kuwe kwa kipimo, kula kwao kuwe kwa kipimo, kusomesha watoto kuwe kwa kipimo, biashara zao ziwe kwa kipimo. Akaniambia, inua macho yako mtumishi wangu niliyekupaka mafuta, na unatazama wanapopimwa kwenye maisha, na nenda ukawatangazie ya kwamba hawatapimwa, watakariwa na watu, hawatapima mandaraba shatarabakota. Na Biblia yangu inaniambia ya kwamba wataongezeka, wataongezeka. Abarabashakarabakoya. Kuna watu wataenda airport kama vile wanavyoenda kwenye kituo cha makumbusho, kama vile wanavyoenda simu 2000. Kuna wafanyabiashara wakubwa hapa, hautapimwa, hautapimwa. Where are those people waliobeba uchumi wa nchi hii? Wako wapi waliobeba uchumi wa dola? Kuna watu kwenye pochi zao watakuwa wanafungua dola dola tu. Mimi ni mmoja wao, mimi ni mmoja wao, mimi ni mmoja wao, mimi ni mmoja wao. Natangaza juu yako rakataya mandara robo shaka raba sita karabakota ya manda. Kama hauna passport, katafute passport, kama vile Jehova alivyoniwezesha mimi nikawa na passport na nikasafiri kwenye mataifa makubwa, mataifa ya Asia, mataifa ya Europe, mataifa ya Kiarabu, mataifa ya Amerika. Natangaza juu yako ukasafiri kwa jina la Yesu. Ninaona passport yako inagongwa muhuri. Worobo sakataya mandara korabakotayama. Kuna watu majina yao yatakuwa vinara. Kuna watu ya mandorobo sata. Nimetumwa nikwambie, hautapimwa, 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 hautapimwa. Usiingie mwaka mpya ukiwa na hofu ya baadaye. Rakataya basata. Tunaingia kwenye new season sampare, tunaingia kwenye majira mapya na tunayaandaa majira mapya. Yule mtu alikuwa anaenda kupima Yerusalemu, na Yerusalemu alikuwa hajui kama anaenda kupimwa, lakini Mungu alimuinua Zekaria. Bwana amenituma kwa upako wa kinabii usiku wa leo kama aliyokuwa nao Zekaria, nije niseme ya kwamba fulani fulani, maisha yako yataongezeka, maisha yako yataongezeka. Utakaliwa na watu, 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 utakaliwa na watu. Watu watakukimbilia ulipo, wataulizana alikuwa wapi muda mrefu huyu? Huyu ni mfanyabiashara, alikuwa yuko wapi muda mrefu? Huyu ni mfanyakazi, alikuwa wapi muda mrefu? I expose your name somewhere. I expose your name somewhere. I expose your name somewhere. Kwa jina la my God. In the realm of the spirit, kuna mtu namuona amefungwa pembezoni mwa mji na amefungwa na kamba namna hii, amezungushiwa kamba kila mahali, na Mungu ananiambia ya kwamba kabla hawajamfunga yeye, walichukua kitu kama katuni, kitu kama toi, na wakakifunga kamba kuanzia juu mpaka chini. Na huyo mtu maisha yako yamekuwa sio maisha ya kupiga hatua. Ninavyotamka muda huu, ninaifungua hiyo kamba kuanzia kwenye kifua chako, ninaifungua hiyo kamba kuanzia kwenye kifua chako, kuanzia kwenye kifua chako, my Jesus. Na nakuona uko na mama yako, na ni vita ya mama yako, lakini ikahamishiwa kwako. Ni vita ya mama yako, lakini ikahamishiwa kwako. Ninaona hiyo kamba, I see that rope somewhere. I see, naiona hiyo kamba. Wako watano, wako watano, ni usiku wa kinabii leo. Wako watano, ninaiona kamba, ninaiona kamba, ninaiona kamba, naiona kamba, naiona kamba, naiona kamba, naiona kamba. Wako watano, wako watano, wako watano, waleteni mbele hao. Wako watano, wako watano, wako watano, wako watano, wako watano. Ninaona wamezungulishiwa kamba, na hiyo kamba imeanzia kwenye vifua vyao, imeanzia kwenye vifua vyao. Asaidiwe hapo, imeanzia kwenye vifua, na Mungu ananiambia Wamefungwa kwenye nguzo ya mji, wamefungwa kwenye nguzo ya mji, wamefungwa kwenye nguzo ya mji. Asaidiwe huyo. Wamefungwa kwenye nguzo ya mji, wamefungwa kwenye nguzo ya mji, na maisha yao yamefungwa kwenye hiyo kamba, na maisha yao yamefungwa kwenye hiyo kamba. Hawatakiwi kutoka, hawatakiwi kutoka, hawatakiwi kutoka, hawatakiwi kutoka. Where are they, my Lord? Oh, help them, my Lord. Ya ba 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 ra ba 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 saka. Hawa ninaowazungumza wako familia hapa kwenye ibada. Ninaona wamezungushwa kamba namna hii. Ninaona wamezungushwa kamba namna hii. Ninaona wamezungushwa kamba namna hii. Na kamba waliozungushwa wamefungwa wakiwa wako watatu. Wamefungwa wakiwa wako watatu. Wamefungwa wakiwa wako watatu. Ninaona wamezungushiwa kamba, na hii ni vita inatokea sasa. Na hiki kinachofanyika hapa ni mpaka huko kwenye ile madhabahu ya mafundo ya kichawi. Na ninaona watu waliofungwa kamba. Ninaona leo ni vita humu ndani. Watakuwa wanakimbia kila mahali. Ni vita, ni vita, ni uchawi wa kutoa kamba. Ninaiona kamba kwenye vifua, watasikia hali ya kutapika. Naiona kamba kwenye vifua, watasikia hali ya kutapika. Ninaiona kamba kwenye vifua, ninaona kamba kwenye vifua, watasikia hali ya kutapika, watasikia hali ya kutapika, watasikia hali ya kutapika, watasikia hali ya kutapika. Ninaona kamba kwenye vifua, ninaona kamba kwenye vifua. Yerusalemu, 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 Yerusalemu. Vita ya leo ni ajabu, vita ya leo ni ajabu. Ninaiona hiyo kamba kwenye vifua. Wana la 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 la. Bado mmoja, bado mmoja, bado mmoja, bado mmoja. Ninaiona hiyo kamba, bado mmoja. Ninaiona hiyo kamba, bado mmoja. Huyu wa sasa, kuna kitu aga kimekwama kwenye koo. Kuna kitu aga kimekwama kwenye koo. Kuna kitu ambacho kimekwama kwenye koo. Kuna kitu ambacho kimekwama kwenye koo. Kuna kitu ambacho kimekwama kwenye koo. Katikati ya haya mahubiri, Mungu anakutoa hapo. Kuna kamba kwenye koo lako, unaenda kuitapika. Kuna kamba kwenye koo, unaenda kuitapika. It is all about witchcraft. It is all about witchcraft. It is all about uchawi. Haya, uchawi kwenye makoo. Ninaona kamba, ndio hao. Ninaona kamba, ninaona kamba, ninaona kamba. I feel God in this house. Namuona Mungu aliyenituma. Kuna kitu kwenye kora. Bado watu watatu, bado watu watatu. Ni lazima wa vomit, ni lazima watapike hao, ni lazima watapike hao, ni lazima watapike. Bado watu watatu. Roho Mtakatifu, touch them, touch them my Lord, touch them my Lord, touch them my Lord, touch them, touch them, touch them. Kuna watu wamezuiliwa mafuriko kwenye maisha yao. Hakunaga mafuriko, hakunaga mafuriko kwenye chochote ambacho mnafanya, hakunaga mafuriko, hakunaga mafuriko. Aliambiwa Yerusalemu utakaliwa na watu. Maana yake Yerusalemu hautakuwa mkiwa, hautakuwa mkiwa, hautakuwa mkiwa, hautakuwa mkiwa, hautakuwa mkiwa, hautakuwa mkiwa, hautakuwa mkiwa. Kila aliyezuiliwa mafuriko kwa njia ya mafundo, kila aliyezuiliwa mafuriko kwa njia ya mafundo, kila aliyezuiliwa mafuriko, mafuriko, mafuriko kwenye uchumi, mafuriko kwenye uchumi, mafuriko kwenye uchumi, mafuriko kwenye uchumi, mafuriko, mafuriko kwenye uchumi, mafuriko kwenye uchumi. Karakatetetetete rata yabasa rekete yabosa ratetetete. Ninaona kuna mtu na struggle kwenye kazi, lakini cheti chako kilichukuliwa kikafungwa kamba, kikafungwa kamba, kikafungwa kamba, cheti chako kikafungwa kamba, ukawekewa mpaka kwa njia ya kamba. Ninaita mtu wa shida namna hiyo, malaika waikate hiyo kamba kwenye certificate yake ya shule. Malaika waikate hiyo kamba, waikate hiyo kamba, waikate hiyo kamba. Kama wako hapa mbele au mahali popote, malaika waikate hiyo kamba, malaika waikate hiyo kamba, waikate hiyo kamba, waikate hiyo kamba, kamba kwenye vyeti vyao, kamba kwenye certificate zao zikatike.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila kamba walionifunga nayo, walionifunga nayo kamba kwenye magoti yangu, kwenye magoti yangu, kata hiyo kamba kwenye magoti, kata hiyo kamba, kata hiyo kamba, sema kamba kwenye magoti, kamba kwenye magoti, kamba kwenye magoti, kamba kwenye magoti, ikatike, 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 fire, fire! Wachawi, wachawi, nazungumza na mfumo, nazungumza na mfumo wa kichawi uliofunga kamba kwenye magoti yako, kamba kwenye magoti, kamba kwenye magoti. Haya, achiliwa, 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 kamba kwenye magoti, katika kamba, katika kwenye magoti, kamba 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 katika kwenye magoti, kwenye magoti, kwenye magoti, kwenye magoti, kwenye magoti, kamba katika, kamba katika kwenye magoti, kamba katika kwenye magoti. Fire, fire! Sema kila kamba kwenye magoti yangu katika, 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 katika. Sema mdori wowote waliochukua kichawi wakafunga kamba kwenye magoti na jina langu likatamkwa. Tamka jina lako. John Christopher Sembatwa, Anna Sembatwa, Jaden Sembatwa, Jenton Sembatwa. Sema kamba walizonifunga, walizonifunga. Sema kamba walizonifunga, walizonifunga, walizonifunga kwenye magoti, walichukua mdori wakauandika jina langu. Toka hapo nikawa nashindwa kukimbia. Kabla ya kushika nyayo walifunga magoti, magoti yangu. Funguka, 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 funguka kwa damu ya Yesu. Napomwombea huyu, kama mtu yeyote yuko hapa na amefungwa na uchawi wa mafundo kwenye kamba na future zao hazipo kwenye nchi, ziko nje ya nchi, huyu anapofunguliwa nao watu wanafunguliwa. Haya, fire! Acheni safari zao za nje, acheni safari zao za nje, acheni safari zao za nje. Waliofungwa kwenye safari za nje ziachiliwe, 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 ziachiliwe. Hey, fire! Hey, fire! Haya kanisa, peleka moto, peleka moto na wewe. Sema moto! Peleka moto! Peleka moto! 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 Peleka moto. Kuna wengine wakipelekwa moto na wewe unafunguliwa ulipokaa kwenye kiti. Na wewe unafunguliwa ulipokaa kwenye kiti. Tupeleke moto. Waliozuiliwa wasiende nje. Haya, tupeleke huo moto. Tupeleke huo moto. Fire! Damu ipite, damu ipite. Damu ipite, damu ipite. Damu ipite. Damu ipite. Damu ipite. Damu ipite, damu ipite. Damu ipite, damu ipite. Haya, ambao mko online, Bwana akubariki na kulinda na dhabihu yako. Operation ambayo Mungu amefanya siku ya leo ikawe halisi kwako. Kamba zikatike, kamba zikatike. Popote ulipo na umefuatilia ibada hii ya online, I speak your freedom in Jesus' mighty name. Freedom, freedom. Amen.